Baada ya ibada kuna sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji, unapoenda kwa mganga wa kienyeji unaeleza shida zako, anakwambia weka sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunajua kabisa kuna aina mbili za madhabahu. Kuna aina mbili za madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu. Unaweza kuweka mabano mbele unaandika nuru. Madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya shetani. Nianze kuielezea madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu. Katika utaratibu tunajua kabisa ya kwamba Abili ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumtengenezea Mungu madhabahu. Abili ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kumtengenezea Mungu madhabahu. Haleluya. Tuangalie kile kitabu chetu cha Mwanzo. Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 4. Sura ile ya 4. Tuanzie ule mstari wa 3 mpaka ule wa 6, anasema hivi: Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini akamtakabali wala sadaka yake Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu viwili. Sasa kwa nini Abili ndiyo aliyejulikana alimtolea Mungu sadaka, wakati na Kaini naye alitoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka aina mbili. Kuna watu ndani ya kanisa wanatoa sadaka ya Kaini, hawapokei baraka. Na kuna watu ambao wanatoa sadaka ya Abili wanapokea baraka. Na unaona kabisa wale ambao wanashindwa kubarikiwa wanaanza kukasirikiwa na yule ambaye ametoa sadaka ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kuona umetoa sadaka wewe, Mungu amekubariki, lakini kuna watu wanakuja wanakasirika. Ndivyo ule moyo ambao alikuwa nao nani? Aliyokuwa nao Kaini. Anashangaa, wote tumetoa sadaka, lakini kwa nini sadaka ya mwenzangu imekubaliwa na ya kwangu imekataliwa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia tunaisoma nasema Abili alitoa sadaka ya wazaliwa wa kwanza, na maana alitoa malimbuko na sehemu iliyonona. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa sehemu iliyonona. Sasa wengi tumekuwa na mazoea ya kutoa sadaka tu, lakini hatutaki kutoa sadaka ya maelekezo, na ndio maana wakati mwingine tunachelewa sana kupokea baraka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa ni watu wa kutoa sadaka ya Kaini. Mwambie ndugu yako, unatoa sadaka wewe ya Kaini au ya Abili? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unatoa sadaka ya Kaini, una uhakika kabisa hauwezi ukapokea baraka. Na ndio maana tunapoangalia hii Biblia kwamba Abili alitoa sadaka isiyokuwa na maelekezo. Maana ukisoma ule mstari wa 3 hapa anasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mazao alichukua tu ili mradi. Na kuna watu ambao unakuta kabisa wanatoa sadaka ili mradi. Kwa wale wanaohesabu sadaka wanajua, wakati unaweza kuwa unahesabu sadaka unakutana na risiti za daladala. Jina la Bwana libarikiwe. Na sadaka yoyote inaandaliwa. Na ndio maana wakati mwingine unashangaa, naomba change, naomba change. Umefika kanisani una 10,000 unaomba change, wakati sadaka inaandaliwa. Kama kweli umezamiria kupokea baraka kutoka kwa Mungu, hakikisha kwamba sadaka umeiandaa. Sadaka yoyote lazima iandaliwe. Tunashindwa kukutana na baraka zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunatoa sadaka Baliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja, sadaka ya Mungu, ukiwa unamjua Mungu kweli, hauelekezi kutoa sadaka, utatoa sadaka vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Kwa sababu wakati mwingine wanaweza kujua tunatoa sadaka ili kumnufaisha mchungaji. Mchungaji amekaa kwenye madhabahu. Mchungaji ni mbadala wa Mungu. Mungu ndiye aliyemweka kwenye hii madhabahu. Kwa unapotoa sadaka haumpi mchungaji. Unapotoa sadaka unampa Mungu. Haleluya. Kwa sababu watu kwenye fikra na dhamiri zao wamekamata kwamba mchungaji anafaidi sana. Mungu haumpi mchungaji, ile sadaka unampa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuangalie tena namna ambavyo Nuhu akamjengea Mungu madhabahu. Nuhu alivyomjengea Mungu madhabahu. Nuhu, tuangalie kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 8 mstari wa 20, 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 sura ya 8 mstari wa 20. Kile kitabu cha Mwanzo anasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wanaosoma Biblia wanajua Nuhu alitoa sadaka iliyokuwa safi. Sasa jiulize, sadaka yako ikoje? Alitoa sadaka iliyokuwa safi, isiyokuwa na mawaa, akamjengea Mungu madhabahu. Sasa wakati mwingine unakuta kuna madhabahu hazina nguvu. Kwa nini? Sadaka yako ndiyo inayotengeneza nguvu kwenye madhabahu. Sasa kila siku unatoa sadaka iliyokuwa najisi, unatoa sadaka nje na Mungu vile anavyopenda. Na ndio maana unapomwangalia Nuhu anasema akamtolea Mungu sadaka isiyokuwa na mawaa, iliyokuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tunazungumza hali ya kawaida, tungesema anatoa sadaka ambayo hujatapeli kwenye vikoba, haujafanya nini, haujaiba, haujaongwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza katoa na hela kwenye madhabahu walizoongwa wanaleta hapa. Nuhu alitoa sadaka iliyokuwa safi, isiyokuwa na mawaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine tunafungwa kwa sababu sisi wenyewe hatujui kutoa sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Nilipokuwa Mabibo Morning Glory pale, nikawaambia kitu ambacho kinatusumbua sana sisi ni habari ya maagano. Unapokuwa kwenye maagano ya kina babu na ya kina bibi walishakukamata, na kama yale maagano haukutengua, huo una uhakika kabisa ya kwamba utaendelea kuishi kwenye yale maagano. Kwa nini? Biblia inapozungumza habari ya maagano kwamba na wafuatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sasa unakuta bado watu wanaishi kwenye ile laana, na ndio maana unakuta kwenye ukoo kuna watu wana pressure, yani ni pressure au kisukari, au unakuta kwenye ukoo unakuta wanaibuka tu ni makahaba makahaba. Bwana Yesu asifiwe. Au unakuta wakati mwingine wanaibuka ni watu ambao unakuta wanaishia form 2. Wakiishia form 2 hata uwapeleke form 3 wanagoma, wanaacha shule. Nini? Babu aliishia form 2, wewe utaenda wapi? Kwa sababu babu alishatengeneza agano na patano. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunachoangalia hapa kwa Nuhu, Nuhu alitoa sadaka iliyokuwa safi. Na sadaka yoyote unayomtolea Mungu ni ukumbusho. Na ndio maana kwa sababu Mungu alitufundisha sisi kutoa. Anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini sasa hizi tumeweka mazoea kwenye kutoa. Mtu hapo tayari kwenye pochi usha change, buku zipo. Unaangalia 2000 unaiweka pembeni, unaangalia 10,000 unaweka pembeni, 5,000 kaa pembeni, 2,000 kaa pembeni, 1,000 twende. Alafu unategemea upokee baraka, unategemea madhabahu yako iwe na nguvu na uamsho. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi tunaelewana? Mwambie tena ndugu yako, umemjengea Mungu madhabahu kwa sadaka gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tunatengeneza milango sisi wenyewe. Unasema nikipata sadaka nakwambia Mungu nitamtolea kwa uaminifu. Lakini tunakaruhusu na kamlango kashetani kanapita. Ukishapata ile sadaka, Mungu atanidai tu, acha nitoe nusu. Tunajisahau. Uliweka patano, uliweka nadhiri ukavunja. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie tena kitu kingine. Eliya akamtengenezea Mungu madhabahu iliyoharibika. Hiyo ni madhabahu ya Mungu. Akamtengenezea Mungu madhabahu iliyoharibika. Tufungue wote kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Sura ile ya 18. Sura ile ya 18. Sura ile ya 18. Tuanzie ule mstari wa 30 mpaka ule wa 37. Wafalme wa Kwanza. Anasema hivi: kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila la wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanda zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaujaza mfereji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akaikaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa mmefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia ule mstari wa kwanza anazungumza Eliya akamtengenezea Mungu madhabahu iliyokuwa imeharibika. Kwa wanaosoma Biblia wanajua kwamba ukisoma pale utaona walipokuwa wameiharibu madhabahu wale miungu wa bahari, wakafanya vitu vyao, wakatengeneza sadaka. Na kwa sababu Eliya alikuwa na uhakika na Mungu wake, wakati mwingine akawajibu kwa dhihaka, huenda Mungu wenu amelala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wakaona kama Mungu wao amelala, wakasema yamkini amekataa damu ya ng'ombe, labda atakubali damu zetu. Wakajikatakata. Yule Mungu wao akasema mimi siji, kwa sababu alimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyoharibika. Na huo na uhakika kabisa kuna vitu ambavyo vinaharibu madhabahu. Kuna sadaka ambazo zinaharibu madhabahu. Na ndio maana madhabahu zinahitaji uangalizi mkubwa sana. Na ndio maana Mungu akamweka kuhani kwenye madhabahu. Sasa jiulize, kwa nini Mungu alimpa Musa madhabahu? Sasa kwa nini Haruni ndiye alikuja akaanza kutengeneza miungu tena kwenye madhabahu? Kwa nini Mungu alimpa Musa ile madhabahu, na aliyekuja kuitengeneza tena madhabahu alikuwa ni Musa? Kwa sababu Musa ndiye aliyepatana na Mungu alipomwambia vua viatu vyako, maana mahali hapa ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine kuna vitu au kuna watu unaweza ukawaachia madhabahu Wakaiharibu na kuichafua madhabahu. Wakati mwingine unakuta umekaa kwenye madhabahu, uwepo wa Mungu haupo. Kuna mahali fulani kwenda kufanya huduma, kuna wazee fulani wakasema sisi ni wazee wa protocol kwenye ile madhabahu. Sisi ni wazee wa protocol na tunaijua hii madhabahu. Madhabahu ni ya Mungu na kuhani wake. Tulipofanya maombi kwenye ile madhabahu alikimbia mwenyewe, tukasema mbona unakimbia wakati wewe ndio umesema hii madhabahu wewe unaijua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna vitu ambavyo alikuwa ameachilia kwenye ile madhabahu ili kuhakikisha madhabahu haina nguvu, kuhakikisha madhabahu haina kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine najifunza kitu cha msingi ya kwamba tumetoka kwenye koo zetu, tuna madhabahu zetu kwenye ukabila. Na nikasema, nikaa najiuliza maswali magumu sana. Nikasema hivi, kwa mfano unakuta ni mchungaji anaozesha mtoto, mchungaji anaanza kudai mkaja, lete mkaja, au anaanza kudai, tuseme anadai labda pombe, afu anasema naomba kinyago. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu anasimamia mila za kwao, lakini kibibilia mimi najua kabisa haipo. Kwa bado tunaishi kwenye madhabahu za huko kwetu pasipo sisi kujua. Na kuna vitu vingine nakwambia ni vya msingi. Wanakuambia hapa huwezi, hapa huwezi. Nakwambia jana tulikuwa kutoa mali sehemu fulani, bibi amesafiri kutoka huko anakuja kuchukua vitenge. Walijaribu kupindua, akasema anakuja kuchukua vitenge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikamwambia yule mtumishi, nikasema hapa usitoe kitenge, tutoe hela tuiombee kwanza ndio tumpe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati mwingine tunaishi kwenye madhabahu za miungu pasipo sisi kujua. Kwa zile madhabahu zinataka ufanye vile miungu inavyotaka, sivyo unavyotaka wewe, vile miungu inavyotaka. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine unasema tunamtaka mtu fulani, wale wazee wenyewe wanasema tunamtaka mtu fulani. Kwa nini? Miungu iko hapo na miungu yao ndio inasema tunamtaka mtu fulani, kwa sababu ile miungu ndio inataka yule mtu akae. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya makabila, kuna kabila moja siwezi nikalitaja jina, wenyewe wanapokabidhisha ile mikoba kutumia, yani hiyo madhabahu zao, wanapokabidhisha ile mikoba, kabla yule ambaye amekufa hajazikwa, lazima wachinje mbuzi au wachinje ng'ombe. Wakishachinja ng'ombe, ile damu inawekwa kwenye kisado au kindoo. Wale wabibi wanaenda kwenye msitu mahali ambapo wanafanyia ibada. Kwao wakishafanya ile ibada, yule mtu kabla hajanywa ile damu, wanakaa kule kwenye mizimu, wanasema kwenye mizimu. Kwao yule mtu ambaye ndo anataka apewe mkoba anakunywa damu. Kwa akisha kunywa ile damu, wanasikia kigelegele kutoka kwenye miti, ni kwamba yule mtu amekubaliwa, lakini angenyamaza, ni kwamba mizimu ilikuwa imemkataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye alikataa kupokea hiyo mikoba, wakamwambiaje? Wakasema watoto wako wewe hawatafanikiwa. Na kweli mtoto wake wa kwanza akafa. Wengine kila wakifika kwenye mtihani, siku ya mtihani ni kesho, leo ni kichaa. Kwa mpaka kipindi cha mitihani kinaisha ndio anapona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nieleze tena habari ya madhabahu ya shetani. Madhabahu ya shetani ni mahali ambapo hutolewa sadaka za miungu au zile kafara. Kafara. Sasa wote tuangalie kile kitabu cha Hesabu 25 25 25. Hesabu 25, tasoma mistari michache tu, wa kwanza, wa pili na ule wa tatu. Anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzina pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli Kujiungamanisha na Baali. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Hasira za Bwana zikawaka. Sasa jiulize, ni kwa nini hasira za Mungu ziliwaka? Ni kwa sababu walikula chakula walichokuwa wamechinjiwa miungu, na ile miungu inataka chini ko. Walipokula kile chakula wakajikuta wameanza kuzini na wanawake wa Moabu. Ko miungu ile ndiyo inataka ufanye vile inavyotaka yenyewe. Na hapa Biblia inasema walialikwa sadakani. Na wakati mwingine nasemaga shetani mara nyingi anatumia sana chakula, na Yesu anatumia sana chakula. Nadhani mtakuwa mmejifunza sana kwa habari ya meza ya Bwana. Nini maana yake? Kwa sababu kuna watu wanashiriki lakini hawajui nini maana ya meza ya Bwana na kwa nini shetani naye anakamata watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani anakamata tu kwenye chakula? Hapa anasema walipoalikwa kwenye madhabahu ya miungu, au madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya shetani. Walipokula kile chakula wakaanza kuzini. Na ndio maana wakati mwingine shetani anaweza akakutega kwenye chakula. Unakuta ulikuwa ni mwombaji, mahali umealikwa tu umekurupuka kwenda, unakuta hata Roho Mtakatifu anakuambia bwana usiende. Unasema sasa yule atanionaje? Na mimi ni rafiki yangu na tumetoka mbali sana, hivi atanionaje? Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unakula kile chakula, kwenda chooni hakukauki. Unasema lakini moyo wangu ulisita. Na yule mwenzako, lakini nilikwambia. Kwa unakuta kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinakuvaa. Wakati mwingine unakuta tu kitu kimekuvaa katika ulimwengu wa roho, kinaanza kukuongoza. Kama ukuwa mlevi unaanza kukuwa mlevi kupindukia. Sasa kwa nini wakati mwingine huwa unajiuliza kwa nini shetani anafanya vita sana na mzaliwa wa kwanza? Anajua kabisa mzaliwa wa kwanza ndiyo amebeba baraka za watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anajua akimkamata huyu mzaliwa wa kwanza amepiga kizazi chote. Ndio maana unaangalia wazaliwa wengi wa kwanza ni mlevi, hakamatiki, aambiliki. Unasema tumemkalisha kikao, tumejaribu kuongea naye lakini haelewi. Lini ulifunga kwa ajili yake na kumwombea? Lini ulifunga na kumwombea na kumtolea sadaka na kumuungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai? Haleluya. Lini ulimuungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai? Ni lini? Lini ulimtolea sadaka huyo mtoto wako? Biblia inaposema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia, ina maana apate kumiliki. Mungu anapokuja anakuta unamilikiwa na miungu, hawezi akakusaidia. Kwa nini Biblia ukisoma kile kitabu cha Isaya, cha Nabii Isaya, ile sura ya 23 ule mstari wa 26, anasema nikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako yote ili upate haki yako. Haki yako. Eleza, nikumbushe na tuojiane. Katika mahojiano atakuuliza wewe, hujawahi kwenda kwa waganga? Hujawahi kushiriki ibada za kwenu? Na wakati mwingine ibada ngumu ambazo mimi nashindwa kushiriki ni ibada za kusema twende tukapalilie makaburi na tunakula chakula huko huko. Hizo ibada mimi kwa kweli siwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Kile chakula unajua wamekipikaje? Au wameweka vitu gani? Ina maana bado unaendelea kujiungamanisha na madhabahu ya kweli. Haleluya. Haleluya. Na wakati mwingine unakuta ni watumishi wa Mungu wanashindwa na wenyewe kujinasua katika hayo maeneo. Unakuta ni mchungaji lakini ni kiongozi wa familia. Wanasema huyu ndiye baba aliyempa kupa kuongea na baba yako, unajua kabisa alikuwa katika misingi ipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze pointi moja tu ili tuingie kwenye maombi, maana tuna pointi nyingi. Somo lenyewe nililiandaa kisemina, kwa lazima nilisummarize kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia pointi moja tu, madhabahu ya uamsho wa kimungu.
Madhabahu ya uamsho, madhabahu ya uamsho wa kimungu. Kuna madhabahu unaweza ukatoa sadaka kubarikiwa hata ubarikiwi. Kwa nini? Kwa sababu haina uamsho, haina nguvu. Kwa sababu hata hii madhabahu inahitaji ipaliliwe ili iwe na nguvu, iwekewe mbolea. Lini uliachilia sadaka yenye nguvu kwenye madhabahu hii? Lini ulifanya maombi ya kuipalilia hiyo madhabahu? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaangalia pointi moja tu. Madhabahu yenye uamsho ni madhabahu ambayo sadaka ya Mungu hutolewa, sio ya Abili. Ni sadaka ya Mungu, kwa sababu Abili ile sadaka ilikuwa ni ya Mungu, si ya kwake. Sadaka ya Mungu, mahali ambapo sadaka ya Mungu hutolewa. Kwa unapotoa sadaka ya Mungu katika madhabahu, wakati mwingine unakuja tu unakaa tu kwenye madhabahu basi unapokea uponyaji. Kuna wakati mwingine mnahangaika we, ndio maana wakati mwingine unasema huwezi kujua madhabahu wakati inatengenezwa waliweka vitu gani au waliweka vitu vya namna gani, hujui. Utaomba we, kumbe. Na wakati mwingine unakuta wale kwenye madhabahu hawana habari, wanajiachia. Kwa nini? Yupo anayewamiliki katika nini? Ile madhabahu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie maandiko tena. Tuangalie maandiko. Kitabu kile cha Wafalme tena, Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza. Tuangalie ile sura ya 19, tanzia mstari wa 10 ule. Sura ya 19 tanzia mstari ule wa 10. Sura ile ya 19 tanzia ule mstari wa 10. Tanzia ule mstari wa 10. Anasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukavunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Eliya. Eliya tunaona kabisa ukisoma kule nyuma, Eliya alikuwa ameshinda na Mungu alimuonekania, kwa sababu alipokuwa kwenye ile madhabahu akasema na ijulikane leo. Baada ya kutengeneza madhabahu, na anajua kabisa Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa anatishwa na manabii wake wameuawa karibia wengi, wamekufa, wamewachinja. Anasema na mimi wananiwinda, kanamtisha Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna makanisa mengine mchungaji, kuna makanisa mengine unaweza ukaenda, unafika hapo wanakuambia sisi ndio wenye madhabahu hapa, huwezi kufanya kitu chochote. Hatutishwi na Yezebeli. Aliyekuita kwenye nafasi ndio unayemwamini. Na ndio maana hata Paulo, unamwangalia Paulo, pamoja na kwamba alipigwa viboko, aliangalia kabisa kwamba mimi ni mfungwa katika Kristo Yesu. Sijaagana na watu, nimeagana na Mungu. Kwa katika utumishi wangu mimi namtumikia Mungu Bwana wa majeshi aliye hai, simtumikii mwanadamu, kwa sababu hata Biblia imezungumza wazi.
Ukisoma ile Injili iliyoandikwa na Mathayo ile sura ya 6 mstari wa kwanza, anasema angalieni wema wenu msiufanye machoni kwa watu, kusudi mtazame na wao, hamtapata thawabu kwa Baba yenu aliye juu mbinguni. Haleluya. Madhabahu ya Mungu ndiyo yenye nguvu za Mungu. Madhabahu inayopokea sadaka za Mungu ndiyo madhabahu yenye Mungu, na ndiyo madhabahu ambayo inaweza kukuhudumia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi ni lini ulitenga muda kwamba sasa nataka nijiombee, Mungu nifundishe kutoa? Mbona wenzangu wanabarikiwa, lakini umekuwa ni mtu wa kwanza kukasirikia wenzako. Wakina Habili wamebarikiwa, wakina Kaini wanaanza kuwalaumu. Na yule anajisikia sana, amenunua gari tena amenunua la pili. Nakwambia atabarikiwa mpaka ashangae. Kwa nini? Yule ni mwaminifu mbele za Mungu, anapeleka sadaka kwa uaminifu, anapeleka malimbuko kwa uaminifu, anapeleka zaka kwa uaminifu. Lazima Mungu aikumbuke sadaka. Haijalishi hiyo sadaka ina maumivu kiasi gani, haijalishi hiyo sadaka ameitoa kwa namna gani, lakini Mungu ataikumbuka hiyo sadaka. Kwa nini? Ni ukumbusho mbele za Mungu. Mungu ataikumbuka hiyo sadaka. Haleluya. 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 Muulize ndugu yako, unatoa sadaka ipi? Mwambie badilika ndugu yangu. Haleluya. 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 Unatoa sadaka ipi? Unatoa sadaka ya Kaini au unatoa sadaka ya Habili? Unatoa sadaka ili mradi utoe sadaka, au unatoa sadaka kwamba nimepatana na Mungu, hii sadaka niilete kwako? Haijalishi kwamba imekuuma kiasi gani, kwa sababu maumivu aliyoyapata Yesu sio ya kitoto. Aliupenda ulimwengu, alikupenda. Na wewe kama unampenda Mungu, kama unampenda Mungu utafanya kilichokuwa cha Mungu. Na ndio maana Biblia inaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unapomjua Mungu, hakuna mtu ambaye atakufundisha kutoa sadaka, hakuna. Utatoa kwa moyo na Mungu atakupa hizo baraka. Utashangaa unabarikiwa katikati ya watesi wako. Mungu anakuinua na anakubariki. Wanasema hilo gari lazima naye apate nalo ajali. Wanashangaa unanunua gari lingine. Wanasema huyu dada amekaa muda mrefu bila hata kupata watoto, lakini Mungu anapoikumbuka sadaka anakupa watoto. Anasema katoto kenyewe kamoja, anakuta uzao wa pili, Mungu anakupa mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unapokaa katika misingi ya Yesu Kristo, maana Bwana ndiye kiongozi, Mungu ndiye wa kumtazama. Usitazame wanadamu, umtazame Mungu, Bwana wa majeshi aliye hai. Hata wakupige majungu, wanasema anajipendekeza sana kupeleka sadaka. Wewe hajui patano lako wewe na Mungu wako. Sadaka umepatana wewe na Mungu wako. Mungu atakubariki na kukuinua. Anashangaa unazidi kwenda viwango tu, unazidi kwenda viwango tu. Uko ofisini umemkuta yeye alikuwa hatoi sadaka, yuko pale pale, umefika unapandishwa cheo hapo hapo alipo. Mungu anakuinua. Kwa nini? Wewe ni mwaminifu mbele za Mungu kutoa sadaka. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Oh, wakimwabudu. Oh, oh, wakimwinua.
Naomba unisaidie nisitoe sadaka ya Kaini, nitoe sadaka ya Abili kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, nifungue sasa, fungua fikra zangu, fungua akili zangu, nipate kuielewa na maandiko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. E Bwana Mungu mwenye nguvu, muweza, muumba mbingu na nchi, nisaidie Bwana, niyafanye yaliyo mapenzi yako, niondoe kwenye maagano ya bibi na babu na shangazi kwa damu ya Yesu, nipatanishe na sadaka ya damu yako. E Mungu, ninapotoa sadaka nisitoe mimi kama mimi, bali nitoe kwa maongozo ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kwa dakika kadhaa tatu, sema na Mungu akufungue namna kutoa sadaka kwenye madhabahu, ili madhabahu ya Mungu iwe na nguvu ya uamsho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Simba wa kabila la Yuda, mwamba, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo ninakwenda kinyume na kila mipango ya adui, nguvu za giza, roho za kuzimu, nguvu za mapepo, ninaziamuru leo katika kanisa hili na katika madhabahu hii. Ninang'oa kila mipango ya adui, ninaivuruga kwa moto wa damu ya Yesu. Hizo nguvu za Mungu na uwepo wake ukashuke kwenye hii